Magari mengi yatatumia gesi. Hayo yamesemwa na Waziri wa Nishati na Madini January Makamba. Hii ni NiaMedia. Waziri wa Nishati na Madini January Makamba leo amewasilisha bungeni makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa 2022 na mwaka wa 2023, ambapo amesema serikali kupitia TPDC imepanga kutekeleza mradi wa ujenzi wa vituo vya kujazia gesi asilia kwenye magari katika bohari kuu za mafuta za serikali za Dar es Salaam pamoja na Dodoma. Lengo ni kuwezesha magari mengi zaidi ya serikali na watu binafsi kutumia gesi asilia inayozalishwa nchini badala ya mafuta. Serikali kupitia TPDC inayo maeneo kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya uhifadhi mafuta tank farm katika maeneo ya kimkakati nchini ili kurahisisha usambazaji wa mafuta kwa nyakati zote. Maeneo hayo yapo Kigamboni, Dar es Salaam, Tanga Chongoleani na Zuzu Dodoma, Isaka Shinyanga, Makambako Njombe, Kibirizi Kigoma na Mpanda Katavi. Hayo yamesemwa leo bungeni na Waziri wa Nishati na Madini akiwa anawasilisha makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa 2022 mpaka 23. Hii ni NiaMedia tena na tena, endelea kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.